Huyu dada kanunua eneo Bunju, karatasi yake hii hapa, kajipangapanga, kaenda kanunua eneo milioni 10. Karatasi ya kununua ni ya kwake, hela ya kununua ni ya kwake. Aliponunua yeye huyu dada akapata kanafasi, akaenda Dubai huko kufanya kazi, chochote anachopata anataka kuendeleza eneo lake, lakini wakaa na mahusiano. Sasa aliponunua ile eneo akaa na mwenza wake, wamekaa, anasema kwa maelezo yake amekaa naye mwezi mmoja, si wakaanza kugombana. Yeye kaenda kuhangaika huko, huyu boyfriend wake katengeneza mkataba feki kwamba eti huyu mnunuzi, alafu kajiweka yeye na yeye ni mtu wa pili kuendeleza eneo lile. Kasaini mkataba, huyu dada hayupo, saini zilizoko kwenye passport yake, kwenye hii document na hii document, hata nikikupa wewe Songoro, nikimpa mtu atakukuru na polisi, zote tofauti na huu mkataba aliokaa naye na aliotengeneza huyu hapa. Alichokosea, Mungu ni mkubwa, unajua eh? Lazima utajikwaa tu sehemu fulani. Kwanza sahihi Songoro, hii hapa na hii ya huyu dada, vitu viwili tofauti, hii hapa na hii hapa. Angalia kwenye passport, ndo tunashughulikia mgogoro huu. Hii hapa na hii hapa iko sawa, forgery. Kwa hiyo kilichotakiwa, huu mkataba ni feki. Kwa hiyo wakili wa kwanza kukamatwa ni huyu hapa, alafu na yule aliyeshirikiana naye wanatakiwa wawe mahakamani. Alafu Mungu alichojalia, Mungu muongoze, wakaandika walichokosea. Anasema mkataba huu na haki zote za pande zote zimezingatia sheria za California. Lakini taarifa nilizonazo, wakili msomi huyu ni rafiki wa mtuhumiwa anayetaka kumdhulumu huyu mama. Kwa hiyo hii kwanza ni police case. Lakini watu wetu mpaka pale ofisini kwangu giza, hamuoni. Ukatoa ushirikiano, unasimamiaje mkataba huu? Mteja wako kafoji sahihi, sio za huyo dada. Halafu kwa sheria za California mkataba unafungwa Tanzania kwa sheria za. Mmeona aina ya kero za wananchi eh? Nimeona nije hapa niwaeleze mambo ambayo tunayaona ninaposema kushughulikia kero za. Kwa hiyo maelekezo yangu leo sasa, nini kimetokea kwa huyu dada? Jamaa kashajibanza na anakajenga vyumba viwili na sebule na kakaa na mke wake. Dada wa watu hawezi kufika kwenye kiwanja, ni mvamizi, risiti zote kanunua yeye. Nikasema katika busara ilitakiwa huyu dada ndo akae pale, kama huyu ana kesi ya yeye ndo akashtaki, lakini dada wa watu hana haki hiyo, anatembea kila ofisi hapati ushirikiano. Tafadhalini, kamanda wa TAKUKURU, kamanda wa polisi, shughulikieni hili jambo, lipokeni. Kama hawatakubali leo hapa baada ya kumaliza kikao aseme bwana, jambo hili kwa namna mkuu wa mkoa alivyolieleza, tunaondoka, tumwachie huyu dada, litakuwa lime. Wakikataa, naagiza atoke, apewe haki yake, aende mahakamani, kwa sababu kushinda kesi ni hizi hapa.